Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe, wapendwa katika Kristo. Matumaini yangu uko salama, uko mzima. Namshukuru Mungu niko salama, kwa kuwa sote tuko salama. Ni ndugu yako hapa katika Kristo. Nimekuja tena mbele zako. Nikuja tu kukukumbushia tu maneno mafupi au maneno machache tu ambayo inatupasa kuwa tukumbushane muda kwa muda. Hivyo niseme kuwa hakuna kipya tutakachokwenda kukiongea, bali yote tunakwenda kuyaongea tayari yameshaandikwa. Sisi tunakwenda tu kusisitiza, kuweka msisitizo na kuweka mkazo. Kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Sefania, ni mkaaji wa Rochester, New York. Mbele ya yote, ningependa tumuombe Mungu. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi. E Baba, anasema asante na shukurani kwa kuwa ni Mungu mweza yote. Baba yangu na Mungu wangu, muda kama na huu Mungu wangu, nakuja kukualika uweze kuja mahali hapa, uweze kunena na wana wako, uweze kuja kunena na kondoo wako, kwa maana mimi sitaweza lolote peke yangu. Roho wako atende kazi ndani yangu ili aweze kunena na watumishi wako, aweze kunena na kondoo wako. Ni hayo machache nikiomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 hadi ule wa 12. Mstari wa 10 hadi ule wa 10 na tutaishia wa 12. Tutaishia mstari wa 12 tu hapo hapo. Tunasoma katika msaada wake Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema, basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho wa Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. 11 Ikawa watu waliomjua zamani walipoona jambo hilo, kwamba tazama, huyu anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? 12 la mwisho. Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa methali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Mwenyezi Mungu aturehemu sana. Mwenyezi Mungu atulinde sana na atuongezee maarifa, atufungue masikio ya mwili na ya rohoni ili tuweze kusikia neno hili fupi. Sikia leo au kwa muda kama na huu na wasaa kama na huu, nataka nikukumbushe tu kitu kimoja kinachosema ya kuwa wadhamani sio wa sasa. Najua mara nyingi tumezoea kuimba tu, wadhamani sio wa sasa, mambo yamebadilika, imekula kwenu we. Mwimbaji mwingine akaimba kuwa wajua maisha yangu ya kale, leo mambo yamebadilika, wadhamani sio wa sasa. Tunaposema wa zamani sio wa sasa, maana yake tunasema kuwa kile kilichokuwa cha zamani ni kama vile kimefanywa kuwa upya. Kwa sisi wa Kristo, tunaposema wa zamani, maana yake ni wa mataifa au mfu, kipofu, mtenda dhambi ambaye amezama katika matope. Tunaposema wa sasa ni mpya, yaani ametoka katika dhambi, amefanywa kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tulipokwenda kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 hadi ule wa 12.
Niseme kwanza ili mtanisamea, sitoweza kusimama kivile. Napenda tu nizungumze na wewe nikiwa hapa hapa hivi nimekaa. So nisikilize tu, yasikilize maneno yangu. Ikiwa nitasimama sawa, lakini kwa mimi mwenyewe kwa mwili sijisikii vyema kusimama. So unisikilize tu maneno yangu ndio uyafate, kwa sababu kusimama kwangu si faida, bali maneno haya ndiyo yatakayo kufaidisha. Tumesoma habari za Sauli. Sauli alikuwa ni mwana wa Kishi wa taifa la Benjamin, au amini wa kabila la Benjamin, wa taifa la Israeli. Mwana wa Kishi, kabila la Benjamin, taifa la Israeli. Hapa Sauli alipokwenda kuwa na kutabiri, Sauli alikuwa ameifungasha safari yake na mjakazi mmoja kwenda wakitafuta punda waliokuwa wamepotea. Walipotembea kipindi cha muda mrefu, Sauli aliingiwa na wasiwasi, akamwambia kijakazi wake kuwa turudie nyumbani, baba asije akaacha habari za kufikiria punda akaanza kutufikiria sisi. Yule kijakazi akamwambia kuwa twawezaje kurudi na tumeshapiga safari ndefu? Tazama hapa yupo mwonaji umoja. Tunaposema mwonaji, nabii, natakiwa tumwendee aweza kutuambia ni wapi walipo punda hao. Mungu wetu aturumie. Sauli akajiuliza maswali mengi, sasa tuenda huko tutapeleka nini? Lakini uzuri wa bahati, jakazi wake alikuwa na vitu vidogo alivyokuwa navyo kwenye mfuko, akamweleza kuwa haina shaka tutampelekea hivi hapa. Wakaifungasha safari hadi kwenda kwa nabii Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Huko walikaa, na haikuwa mpango wao kwenda eti waende wakae, bali walikaa kwa kuwa kusudi la Mungu lilikuwa Sauli siku hiyo aweze kupakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Sauli alivyopakwa mafuta alikuwa anarudi nyumbani. Ndipo hapa tuliposoma mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Ukisikiliza pale 10 nasema, walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu. Hakutabiri tu kwa sababu eti kuwa yeye anataka, bali Roho wa Mungu alimjilia kwa nguvu. Na hiyo ni kwa sababu gani? Alitokwa kuwekwa mafuta, amefanywa kuwa mtu mpya. Alijidharau kuwa mimi mwana wa Benjamin, kabila lililo ndogo, nawezaje kusimamia taifa kubwa? Lakini kwa kuwa makusudi ya Mungu ilikuwa ni kumwinua kutoka pale anapojiona kuwa ni wa chini na kumfanya kuwa mtu mkubwa, alifanywa kuwa mtu mpya. Aliondolewa kutoka kuwa wa zamani na akafanywa kuwa wa sasa. Pale tuliposema kuwa wa zamani sio wa sasa. Sauli wa zamani hakuwa na tabiri. Sauli wa zamani hakupakwa mafuta kuwa mfalme, bali Sauli wa sasa alitabiri pamoja na manabii, alifanywa kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Nao wote waliomjua zamani walipoona jambo hilo, tazama huyo wanatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Nao wote waliomjua zamani walijiuliza maswali juu yake. Je, amekuwa miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe. Kitazama, alifanywa kuwa kiumbe kipya, alitoka kuwa kiumbe cha zamani na kuwa mtu mpya aliyekwenda kutabiri, aliyekaa pamoja na manabii, aliyefanywa kuwa mkubwa, kuwa mfalme wa Israeli. Jiulize mimi na wewe, ni wapi ambako tumesimama hadi tushindwe kufanywa kuwa viumbe vipya katika Kristo?
Mungu wetu aturumie sana. Wakaulizana, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Je, wewe ni mara ngapi watu wanaulizana kuhusiana na wewe? Je, umebadilika kutoka katika dhambi na kufanywa kuwa kiumbe kipya? Au wewe wajiita tu mimi naokoka, lakini si kuokoka kweli? Yatakiwa useme waokoka na uwe umeokoka kweli, kwa sababu wewe ulikuwa katika matope na ulitakiwa utoke katika matope ili uweze kuwa mtu safi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna sehemu niliyosoma kwenye kitabu cha Kutoka, kipindi Mungu amenena na Musa na kumwambia Musa, waambie wana wa Israeli baada ya siku 3 nitakuja kwao, hivyo wazifue nguo zao, wazifue vazi zao, na pasiwe mtu wa kumkaribia mwanamke katika siku 3. Na wewe ndugu yangu nikwambie, zifue nguo zako za zamani, zifanye kuwa zipya, ili Bwana aweze kuingia mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma kile kitabu cha Kutoka, mara nyingi Mungu alikataa kusema kuwa mimi sitaenda pamoja nanyi kwa kuwa nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, kwa maana nikienda pamoja nanyi nitakwenda kuwaangamiza. Ndugu yangu, angalia, usimfanye Mungu ashindwe kutembea pamoja nawe kwa sababu ya shingo yako kuwa ngumu. Kubali kufanyika kuwa kiumbe kipya kwa sasa, ili atembee pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Umesema kuwa umeambatana na Kristo, umefanywa kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Wa zamani sio wa sasa. Zamani ulikuwa ni mtenda dhambi, umeamua kumfuata Kristo. Jifanye kuwa mfanana Kristo, usijifanye Mkristo wa mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Basi tuone kwanza swali hii, tunabadilikaje au tunaanzaje kubadilika? Mungu wetu aturumie sana. Tusome Marko 16:16. Marko 16:16. Maandiko matakatifu yanasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje? Tuwabadilikaje au tunawezaje kubadilika kutoka watu wa zamani kuwa wa sasa? Hili ni jambo la kwanza ambalo tunalifanya kabla ya yote, ni kuamini, ni kuamini. Amini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Cha kwanza tunachokifanya kwa kubadilika, tunaamini kwanza. Tunaamini kuwa Yesu Kristo ndiye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imesema kuwa ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tumeona Marko 16 imesema kuwa aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Unapoamini, huo ndio mwanzo wako wa kubadilika. Unapoamini, kinachofuata unabatizwa. Unapobatizwa unamvaa sasa Kristo, kwa sababu umetoka katika matope, umetoka kuwa katika yule wa zamani, unafanywa sasa kuwa kiumbe kipya, kama jinsi Sauli alivyofanywa kutoka kuwa yule.